Na ndugu waandishi wa habari, na nisikitike pia kabla sijaenda kwenye mambo yangu ya msingi, leo tumesikia walioenda kumuona mwenyekiti wetu kule gerezani Ukonga, makundi kwa makundi, leo inasemekana hawajaruhusiwa kuingia kumuona mwenyekiti. Sababu ukiuliza wanasema kwamba ni amri kutoka juu. Sasa ndugu zangu wenye mamlaka, tutumie nafasi zetu kihekima na busara. Sasa naomba nije kwenye masuala ambayo nilipanga kuzungumza siku ya leo. Jambo la kwanza, ninaomba nizungumzie habari ya wamachinga, wafanyabiashara wadogo wadogo ambao wameendelea kuondolewa kwenye maeneo ya biashara. Na niseme wazi kwamba kuna maeneo serikali imekwenda sahihi na kuna maeneo mengine serikali bado haijaenda sahihi. Kwa tukumbuke 2020, 2019, 2018, 2017 serikali hii ya Tanzania ilitoa vitambulisho vidogo vidogo kwa ajili ya wamachinga. Ndugu zangu waandishi wa habari, kama serikali iliweza kutoa vitambulisho kwa ajili ya wamachinga, maana yake tayari serikali iliruhusu rasmi kwamba wamachinga waendelee kufanya biashara kwenye maeneo yale ambayo tunaamini kwamba serikali iliyaona na ikaona ni sawa kabisa kwamba wanapaswa kufanya biashara kwenye maeneo haya. Katika mazingira kama haya, kipindi ambacho tunaona kabisa kwamba tupo katika mazingira ambayo ni magumu, biashara imekuwa ni changamoto kubwa. Nyinyi wenyewe ni mashahidi, ndugu zangu wananchi, hata waandishi wa habari, biashara zimekuwa hazifanyiki, mzunguko wa fedha umekuwa finyu. Lakini nitoe masikitiko kwamba serikali imekwenda kuwaondoa wafanyabiashara. Hapa nizungumzie wafanyabiashara waliopo kwenye jimbo la Kibamba. Hawa wafanyabiashara walipewa vitambulisho, na kama walipewa vitambulisho maana yake ni kwamba serikali iliidhinisha ya kwamba waendelee kufanya biashara. Lakini unapoona mfanyabiashara ametega sehemu kwa ajili ya kufanya biashara, kwanza moja anakuwa amefanya connection na wateja wake. Leo hii katika kipindi kigumu cha maisha kuwa magumu, unapokwenda kumuondoa mfanyabiashara kwenye maeneo yake ya biashara ambayo takriban miaka mitatu, miaka minne ulimruhusu nafanya biashara, lakini leo unakwenda kumuondoa, maana yake ni nini? Lakini kuna maswali ya kujiuliza, hivi kwa nini mwaka 2020 hawakuondolewa? Maana yake walipanga kwamba baada ya uchaguzi yafanyike haya ambayo yameendelea kufanyika. Lakini tunajiuliza, Mheshimiwa Magufuli ambaye alikuwa ni rais wetu, ambaye ametangulia mbele za haki, aliruhusu jambo hili, akasema kwamba tuwaache wamachinga, tuwaache wafanyabiashara wadogo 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 wasibuguziwe. Sasa sisi leo tunashangaa jimbo la Kibamba na maeneo mengine, maeneo ya pembezoni, wananchi ambao walikuwa wanafanya biashara zao kupata riziki, wote wameondolewa. Sisi hatukatai, lakini hii ni kwa sababu ya mfumo wa serikali, kwamba serikali haiko na maono ya muda mrefu, kwamba wao wakikaa siku likarejea kichwani, basi wanafanya maamuzi ambayo wanaona kwamba wanaweza kuyafanya. Kwa sababu naamini hawa machinga wangekuwa wameandaliwa maeneo thabiti tokea awali, toka kipindi cha Mheshimiwa Magufuli, leo wasingepata adha mbalimbali. Lakini tunaamini kwamba tumezungumza na baadhi ya wafanyabiashara mbalimbali, wengi walikuwa wana mikopo, wengi wanaendesha maisha kwa kutegemea zile biashara. Unapomuondoa mfanyabiashara huyo mdogo mdogo na hujui unampeleka wapi, ni changamoto kubwa sana kwenye taifa. Na sisi tuombe wenye mamlaka ambao wamepewa nafasi ya kutawala nchi hii, wanapofanya mambo kama haya waangalie kwamba wengi wanaumia, kwa sababu hawa Watanzania, hawa wananchi wana familia ambao zinawategemea.
Unapomwamua kumuondoa tu ghafla kwenye eneo la biashara, maana yake ni kwamba unataka aendelee kuishi maisha ya kuanza kupata shida, unamfanya aendelee kuishi maisha ya kimaskini. Na serikali iandae utaratibu mzuri